Tunafanya usafi, yamepita magari mangapi? Daladala, watu wa Chamazi, Bando wanapita hapa hapa, wametuona, tumetuma message. Kama ni wa Chanika, wametoka Chanika, wamepanda madaladala, wametuona. Njia ya kupeleka ujumbe kwa sisi kufanya kazi ni bora zaidi kuliko kumkaba ambaye kibanda chake ni cha hapa, yanakaa Buza.
Asante.
Lakini sisi kwa umati huu tumefanya kazi nzuri na imeonekana kama mkuu anavyosema, kweli watu wametuona tumefanya hivi. Kingine ambacho ningetaka kusisitiza, sisi mashirika ambayo ni ya huwa tunaweza kujitolea. Huku kujitolea sio kwamba tuna hela sana. Sisi huwa tunakuja na magloves, tunakujaga na mifagio, tunakujaga na viroba vya kubeba taka, maji ya kunywa. Sasa jambo hili ni geni kwa upande huu. Nimeona watu wanapiga miayo, lakini kote tunapoendaga huwa kuna kahawa, kuna maji. Ile inaongeza hamasa hasa kwa vijana wetu. Kijana ukimleta asubuhi asubuhi mpaka saa 5 hajanywa kitu, hawezi kurudi siku nyingine. Kwa hiyo hii ni mashirika mengine, tusaidiane katika hilo.
Sawa. Asante.
Asante.
Baada ya baba kuongea kuna kitu ambacho nimekipata. Asante. Nakushukuru sana. Nadhani sasa idara ya mazingira tufanye hivi. Tunapoanza tunapopanga sasa
Weka begani.
nani ijayo. Tuite viongozi wadau hawa, si ndio? Kwa mfano katika kata husika leo tuko hapa Mianzini. Zamani Chamazi imenikaa kwa sababu na watu wengi. Kwa hiyo wale wadau ambao wapo kwenye kata husika unaweza yani nilikuwa namaanisha tukisema uite wadau wote, maana mimi nafahamu mpaka hapa kwanza wadau wamegawanyika, kwa sababu kiwilaya tunafanya hapa, lakini vile vile tunafanya na Yombo Vituka, si ndio? Kwa hiyo ina maana wamegawanyika. Kwa hiyo tunachoweza tukafanya kwamba wale wadau ambao wanapatikana ukanda huu, viongozi, tukawa na kikao cha maandalizi hiki kimoja, na inawezekana inafanyika, lakini tuwe na kikao sasa ambacho kwanza tutaishirikisha ODC yenyewe husika.
Yes, kimoja.
Itakuwa ni kikao kikubwa sana, na wale wadau hata angalau waje mmoja, na kupitia wale wadau sasa tutajua kwamba hata michango, yani ile wewe utakuja na nini, utakuja na nini, utakuja na nini, utajua. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tumejiandaa vizuri na jambo letu likawa limeenda vizuri. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa mawazo mazuri. Baada ya kusema hayo, tuendelee na ratiba. Asante.